Jitu, jitu la ajabu.
Amewezaje kukuteka?
Alikuja kama rafiki mwema na alidai anataka kunitembeza sehemu ambazo mimi sizifahamu, na kama unavyojua mimi haya mazingira sijaelewa kabisa, yaani kuna sehemu ambazo mimi sizifahamu. Kweli nikakubaliana naye tuongozane nitembeze. Tumeenda, baada ya hatua kadhaa amebadilika na kuanza kunitishia amani. Unajua alinipiga sana, amenipiga baadaye wakaniburuza na kwenda kunifunga pale uliponiona.
Ni kitu gani ambacho anakihitaji kutoka kwako mpaka kapelekea kukuteka?
Mimi nakiona ni kitu cha kipuuzi sana. Unajua yule mwenzio ana tamaa sana, ana tamaa, alafu kama unakuwa kule duniani ambapo mimi nimetoka, oya, ni suni tu anauponza, kwa sababu watampeleka mpelenge mpelenge, baba, watu wataongea ngoko hivyo.
Na wewe ile huo umeliweka wapi?
Kwa sasa sipo nalo, nimemkabidhi kiongozi wako.
Mpatia kiongozi?
Of course.
Sawa, ila kwa sasa ondoa wasiwasi, kwa sababu ulinzi wako upo mikononi mwangu.
Sawa. Unajua wewe una moyo wa kipekee sana, tofauti na yule nguchiro aliyetaka kunizuru mimi. Na kama ikitokea siku moja tukakutana, tofauti na huku, oya, Mungu ndo anajua.
Haihitajiki kumwamini kila mtu, maana kila binadamu ana moyo wake pia. Tunaweza tukaenda.
Hebu ngoja kwanza nikuulize kitu. Toka ulivyokuja huku, yani toka ukujikuta hupo huku, ulishawahi kuwa na msichana labda?
Huu sio muda wa kuzungumzia hayo.
Nilikuwa nakutania rafiki yangu, tunaweza kwenda.
Mchawi anaua alafu analia, uongo uongo, mchawi anaua alafu analia, uongo uongo, mchawi anaua alafu analia. Karibu, usikae kwanza, vai kaniki.
Hatongile baba.
Mchawi anaua alafu analia, uongo uongo, mchawi anaua alafu analia, uongo uongo uongo. Naomba mkono wako.
Hatongile baba.
Ba, yamekukuta mengi sana na kijiji chenu kina vita kubwa sana.
Kwa hiyo unanisaidiaje mganga?
Nitakusaidia, ila kazi yako ni nzito sana. Nifuate. Mchawi anaua alafu analia.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilotegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea.
Tembo! Tembo! Nimekuita kwa jina lako lingine. Kwa nini hukuja wakati muda huo ndio na matatizo ya kuweza kunisaidia?
Baba, sikuja kwa sababu
Yule mzee aliyekuja hapa ana kiumbe kule kama mimi, na hicho kiumbe mimi yule naishi naye kama rafiki yangu, hivyo sikuweza kuja kwa sababu hiyo tu.
Umenikosea sana, tena umenikosea sana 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 sana. Nisingekubadilisha kuwa hivyo kwa msaada pekee kwa matatizo niliyo nayo. Leo unaniambia una swaiba yako. Nini maana ya kukubadilisha? Nini msaada wangu kwako?
Baba, ni sawa wewe ndio ulinibadilisha mimi kwa hivyo, lakini yule mtu kule ni kama rafiki yangu, siwezi kufanya chochote kile juu yake, ila kuna njia baba.
Naam, leo ndiyo siku ya saba na hapana budi kukifungua kitabu hiki. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yusqal ghamami biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi biadadi ma'lumi kulli. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim.
Hapo sasa ndo umeniita, inabidi unieleze shida yako.
Wewe nenda kwenye mizimu yako, kaiambie shida zako zote, natumai utasaidiwa.
Sawa sawa, lakini tambua umenikosea na mimi sishindwi kitu. Kama niliweza kukubadilisha wewe ukanisaidia tena pale pale kwenye mizimu yangu, nitaenda, ni lazima nitapata msaada mwingine. Hili sitolikalia kimya, lazima niende nikaone namna gani ya kutatua tatizo langu. Nimefanya hivyo kukubadilisha kwa sababu ya matatizo, si vinginevyo. Sasa nitafanya.
Sawa baba, mimi naenda, ila inahitajika damu.
Itapatikana haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Naam, kwanza nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu na nimefuata njia zote ulizonielekeza. Mimi ni dhamana, wanakijiji wamenidhamini na wameniamini kwamba mimi ninaweza kuwasaidia au kulitatua hili tatizo. Hivyo basi neno langu ni lile lile, ninachokuomba unisaidie niweze kulitatua hili tatizo.
Sawa, nitakusaidia, ila naomba usinifunue kila mara. Kuna wabaya wananitaka wakanitumia kwenye mambo yao mabaya.
Nitafanya kama ulivyonielekeza, sitokuita mara kwa mara na nitajichunga katika hilo. Nashukuru sana.
Sawa, nimejua namna ya kukusaidia. Nitakuotesha kwenye ndoto, imradi nikusaidie.
Mimi nitashukuru utakapokuja kunielekeza, nitashukuru sana.
Sawa, naomba nifunike nikapumzike.
Haya, asante.
Waliamini ushirikina wakafanya mambo sonamana. Waliamini ushirikina wakafanya mambo yenye rana. Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma.
Naona siku hizi unaingia sana kwenye anga zangu. Nataka uniambie yule mgeni umempeleka wapi?
Sikiliza, wewe hata kama ulipewa uongozi mkuu, lakini haimaanishi kwamba wewe ndio kila kitu. Sawa? Nisikilize. Nisikilize nikwambie. Hata ikiwa vipi huwezi kumpata hata kidogo. Labda mimi nife.
Sasa wewe ulikuwa unajichanganya na leo umeshajichanganya vizuri tu.
Mnahitajika na kiongozi sasa hivi.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya.
Sheikh, mimi nimekuja. Nina shida, nahitaji kidogo msaada na unifafanulie jambo. Kabla huu wa msiba tuliozika leo, kuna mdada yeye aliota ndoto ambayo inaashiria kabisa huu msiba. Ndoto yake ilikuwa inasema kwamba yeye katika ndoto alikuwa na ugomvi na mzee asiyotajwa akiwa amemshikia kisu. Lakini mzee akasema neno, hilo neno likaashiria kuna kiumbe kikaja, na kipindi hiko hiko huyu marehemu alikuwa anapita. Sasa kile kiumbe kikamvaa huyo, na ndoto ya dada ikaishia hapo. Kesho yake ndio ya kupata taarifa kwamba yule aliyomuota ndo amefariki. Akawa na wasiwasi sana, na akaniambia kwamba mimi nahitaji nipate tafasiri ya hii ndoto, nini maana yake? Na mimi nikamwambia sawa, mimi siwezi kukusaidia lolote, bali kuna mtu ambaye sasa tunaweza tukamfikishia hili jambo, huenda akawa na fununu au msaada. Na mimi nimeona wewe ndio unastahili, ndio maana nimekuja. Naomba unisaidie kwenye hili.
Sawa Sheikh, mimi nimekuelewa. Na awali ya yote kwanza niseme karibu sana Sheikh.
Asante sana.
Karibu sana. Na tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kitu kinachoitwa usingizi Sheikh. Na mtu akilala kwenye usingizi anakuwa anapitia mapito mbalimbali kutokana na njozi anazoota. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema waja'alna naumakum subata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Sheikh wangu katika usingizi ama kule kulala kwenyewe amejalia kuwa ni ibada. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema waja'alna naumakum subata. Lakini pia tufahamu ndoto zipo Sheikh, na kuota kupo Sheikh, na ndoto zinakuwa na maana yake Sheikh. Hata Nabii Ibrahim alayhi salam aliota. Aliota vipi? Aliota anamchinja mwanawe Nabii Ismail. Alivyozindukana kutokana na usingizini, Nabii Ibrahimu akamwambia mwanawe, tazama, nimeota ninakuchinja, je, unaonaje? Nabii Ismail alayhi salam akasema, fanya kama vile ulivyoona usingizini mwako, kwa sababu mimi utanikuta ni miongoni mwa wale wenye kusubiri. Shekhe, namwambia baba yake. Kwa hiyo shekhe, kwanza tutambue ndoto zipo na ndoto zina maana yake. Lakini kwa kuwa hili jambo umeniletea mimi shekhe wangu na umekuja hivi leo, mimi sitoweza kukudanganya au kukuongopea chochote kuhusiana na ndoto hii. Nipe muda shekhe, leo ama kesho au kesho kutwa, rejea tena hapa, nitakuja kukupa maana ya tafsiri ya ndoto hiyo. Lakini tujue kwamba ndoto zina tafsiri yake. Cha kufanya, nitakaa chini, nitaangalia, kisha nitakuja kukupa majibu shekhe, tafsiri ya maana ya ndoto hiyo, na nikuondoe tu wasiwasi shekhe. Tuseme kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo lako inshallah itatimia shekhe wangu.
Ah, basi inshallah shehe wangu, nashukuru sana.
Amina inshallah.
Haya, kwa heri bwana.
Karibu sana.
Haya, asante.
Inshallah, karibu sana.
Haya, haina shida.
Hamna tatizo, wewe nipe muda, kesho na kesho kutwa inshallah rudi tena, Mwenyezi Mungu ataleta wepesi katika hilo.
Inshallah.
Karibu sana shekhe.
Asante.
Amina inshallah.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko
Ona mji umebadilika sasa bwana.
Umebadilika sana kaka.
Kwa zamani ulikuwa unatembea mtembo nini viboko mpaka mtu unaogopa kufika katika mji, lakini sasa hivi safi.
Hata hivyo mji wetu umechangamka kwa sababu hata majumba si unavyoyaona kaka, kama hivi unavyoyaona. Tunashukuru Mungu, mji wetu upo vizuri kidogo.
Yeah. Achana nayo. Bana, uji wangu mimi nimefuata mwanangu kwamba ila anataka kuondoka naye.
Unifuata mwanao? Hicho kitu hakiwezekani kabisa kaka. Mtoto amekuwa mpaka sasa hivi ana umri mkubwa, mpaka na mji wake. Alafu leo useme unataka kumfuata mwanao? Mimi kaka nahitaji kula matunda yake nilivyomlea. Kumsamini ule ulikopo msamini, huduma yako kumletea ulikuwa umletei. Yaani sasa hivi ndio ujue thamani yake. Hicho kitu hakiwezekani kaka.
Sawa. Unahitaji kula matunda yake. Pia na mimi nahitaji kula matunda yake kwa sababu ile ni mwanangu. Ni damu mzito kuliko maji. Mimi ni baba yake, namhitaji mwanangu.
Sawa, hata mimi mwenyewe baba vile vile. Kama wewe baba, mimi babake mdogo. Hicho kitu hakiwezekani kaka kuondoka naye hata mara moja, sitoweza kuruhusu.
Mimi naondoka naye kivaa vyote, iwe na panga, choka, meno. Mimi mwanangu naondoka naye. Kanichukulie mwanangu.
Sawa, mimi nitaenda, lakini jambo la kutoka naye hapa kwenye mji wangu mimi uondoke naye, hicho kitu hakiwezekani kabisa.
Kitawezekana kwa mapanga au marungu, mimi nitajua jinsi la kufanya.
Na kama unataka kunijua mimi upande wangu wa pili, utanijua. Ninaweza nikaanza na wewe kaka.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilotegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea. Sina, sina amani tena. Sina, sina amani tena. Sina, sina amani tena. Sina, sina amani tena. Huyu mzee asota juu kimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee arumbaka mkamwana wake ni aibu na fezea. Jamani jitu, jitu, jitu la ajabu. Jamani jitu, jitu linaua watu.